Thank you, thank you, thank you very much. Mungu awabariki sana na awatendee mambo mema wa Kenya. Mahali popote muko, Mungu anawapenda. Mungu anapenda nchi yetu, na hapo tumefika ni Jehova. Kwa hivyo tunafaa kumshukuru na kumuinua kwa kuwa ni Mungu mwema na ni Mungu mwaminifu. Ni jioni njema ambayo ni ya Friday, na Mungu ameniwezesha kuwa nanyi na kunena pamoja na watu wake, haswa wa Kenya na ulimwengu kwa jumla. Mungu abariki sana kanisa la Kenya. Mungu alibariki sana, atendee kanisa mambo mema tena zaidi. Majina yangu ni hayo, ni Reverend Simon Njoroge Mutugu, na mimi nimeokoka. Kristo ni Bwana, amenilinda na amenihifadhi kwa wema wake. Kwa hivyo ninazidi kumshukuru na ninazidi kumuinua, ni sababu ni Jehova. Aliniita akanifanya mtumishi wake na pia akanifanya nabii wake. Akanifanya mtumishi na nabii wake, ndio nitabiri yake watu habari njema na niweze kutabiria mataifa yote habari njema ya utukufu ama ya mji wa mbinguni. Kwa hivyo Mungu abariki sana haswa jioni ya leo ya Friday, na watendee mambo mema. Mungu amekuwa mwaminifu kwetu katika kanisa hapa Kenya na amekuwa mwaminifu katika nchi yetu ya Kenya. Hapo tumefika, tunasema ni Mungu mwema, na tunapozidi kuendelea tunasema bado azidi kutukuzwa na tutazidi kuinua jina lake na kulishukuru. Yeye ni Mungu mwema na atabaki kuwa Mungu mwema. Mimi najua ya kwamba ni kupitia maombi mambo huwezekana. Najua ya kwamba ni kupitia maombi mambo hutendeka. Najua ni kupitia maombi Mungu huwa anasimama na anatenda mambo makuu. Kwa hivyo tunafaa kushukuru jina lake na kumuomba tena zaidi. Tumekuwa tukiomba na tumekuwa tukililia Mungu na hatutachoka kamwe kumlilia Mwenyezi Mungu. Na tunapozidi kuendelea, haswa hii masaa, kuna neno liko hapa mbele yetu siku ya leo ambao ni la Mwenyezi Mungu na kutia Wakenya nguvu, kanisa nguvu na watu wote nguvu, na ndiposa wajue Mungu pia anawapenda, Mungu pia anawajali. Wakenya sasa kuna msukasuko, ni kweli, kuna maandamano ya hapa na pale na kuna furugu za hapa na pale kupitia ile maandamano ambayo iko, maandamano ambayo tunaambiwa ni peaceful demonstration. Tukiambiwa tunaambiwa ni peaceful demonstration, peaceful, hiyo jina inatajwa sana ni peaceful. But kusema kweli tunaona mengine, tunaona mengine. Hiyo jina peaceful tunaambiwa ni maandamano ya amani, lakini tunapoangalia katika televisheni, tunapoangalia katika mitandao, tunaona ya kwamba pale kuna shida na kuna mengine zaidi ya peaceful ama amani. Tunaona kuna mengine sababu ndivyo tunaona sisi, na kama hivyo tunaona kwa runinga ndivyo kunaenda. Lazima tuombe sana na ni lazima tuombe viongozi wetu hekima na tuombe president wetu wa hapa Kenya William Samoei Ruto hekima pamoja na deputy wake. Tuombe hekima ya hali ya juu sana, hekima ya hali ya juu sana ambao itatokana na Mungu na ambao inafaa kutoka mbinguni, hekima ya Jehova tena zaidi, sababu venye mambo inaenda ni lazima Mungu atende jambo na atatenda, sababu Mungu ni mwaminifu na huanga hakibii na hachelewagwi, hakibiagi hachelewagwi. Kutoka tuanze kuongea, kutoka hii maandamano ianzie, Mungu alijua ilianzia, na nini najua ya kwamba ako na mpango mwema Jehova kwa nchi yetu ya Kenya, na ako ready kila mtu apandacho avune. Watu wamekuwa wakupanda sana, kupanda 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 mambo, kupanda furugu, kupanda fujo, kupanda mauaji, kupanda fitina, lakini yote hulipwa na Mwenyezi Mungu, yote hulipwa na Mwenyezi Mungu. Muna Mungu ambaye hulipa mema ya mtu na pia kuna Mungu ambaye hulipa pia mabaya ya mtu. Kwa hivyo hiyo lazima tuelewe hivyo. Kuna Mungu hulipa mabaya ya mtu na kuna Mungu hulipa uzuri wa mtu, na anatenda mambo mazuri na mambo ambao ni mema. Nataka nisome kitabu iko hapa na ndiposa tuweze kuendelea, na nitaomba kwanza na Mungu atatubariki sana na atatenda mambo mema. Jehova, ninasema ni asanti Wewe ni Mungu mwema na hakuna Mungu mwingine kama wewe. Niko mbele yako na nataka kuachilia neno kwa watu wako Jehova Jireh ambao wanalisikiza wakati huu saa hii na wenye ambao wanalisikiza kwa mitandao itakapoachiliwa, sababu itakuwa kwa mitandao kesho na itafikia watu siku zinakuja Bwana, kesho na siku zingine. Naomba ya kwamba hii ibada ama hii sauti ama hii ujumbe unapofikia, wengi wapone, wengi wainuliwe na wengi waweze kuenda level zingine za maisha. Nimekataa yote maroho hufunga ibada na funga maombi, roho yote hufunga ujumbe nimeikataa, nimeiharibu in the name of Jesus. Shetani, chukua virago vyako vyote, elekea kuzimu, ngojea hukumu lake Jehova kule akuja kuweka jehanamu. Nimetangaza mwangaza, amani na breakthrough. Na kushukuru pia sababu ya wenye ambao wanatusupport kupitia kutusikiliza, kututazama Bwana, kulike, kusubscribe Bwana, nasema ni asante. Uzidi kuwabariki na kuwainua na kuwatendea mambo mema. Pia wenye wanatoa mali yao wanarusha kwa bank na wengine katika M-Pesa. Mwokozi, naomba zidi kuwabariki na kuwainua na usije ukasahau na maisha yao kamwe. Wengi walipanda, haswa Dorokasi akapanda mema, lakini alikuja kuvuna mema, akafufuliwa Bwana. Naomba ya kwamba wote ambao wanasapoti kazi yako, wote ambao wanasapoti nchi ya Kenya, wanaishikilia na maombi ndiposa iweze kusimama na kuendelea vizuri. Naomba ya kwamba ukawabariki na kuwainue hata wote ambao wanasimama na pamoja wengine walio katika mashida, walio katika hali ya njaa Bwana, wagonjwa, Mwokozi ukasimame na wao, sababu wewe ni Jehova unalipanga mazuri na Jehova Jireh, mtu apandacho huwaga anavuna. Hii nchi yetu najua kuna watu watavuna walichokipanda na wanapozidi kukipanda Bwana. Kuna mmoja ambao wanaqualify kuvuna mambo mazuri na furaha, na wengine kuvuna tu kilio na machozi maishani mwao. Jehova Jireh, tusaidie sababu wewe ni Mungu, na usaidie wengi kujua ya kwamba wanapotenda haki ama wanapotenda mema, mema huwa inalipwa, lakini mabaya pia. Ndio inasema Jeroboamu alikuwa mfalme na akafanywa mfalme na Mungu, lakini maandiko inasema ya kwamba ikafika mahali akasahau kuna Mungu alifanya awe mfalme, akaombeza sanamu zinaitwa Ashera. Maandiko inasema ya kwamba aliziomba na akasahau kuna Mungu alimpa ufalme, na akasahau pia kuna Mungu amempa uongozi fulani wa ofisi fulani wa chama fulani. Bwana aliposahau Jeroboamu, Bwana, maandiko inasema ya kwamba mtoto wake aligojeka na akapelekwa nchi zote kutibiwa na haikuwezekana. Maandiko inasema ya kwamba Mungu alipobeza sanamu, mtoto wake alipogojeka, bibi yake akaenda na akabeba mikate na makeki na vitu vingine na buti ya gari na akaelekea kwa mnabii Ahija ambaye alikuwa amemtabiria atakuwa mfalme. Jehova Jireh, tuomba kibali juu yako na tuomba kibali juu ya nchi, tuomba uzidi kuonekana kwa kila hali. Tumekataa uombaji wote wa sanamu, tumekataa yeyote kuombesana sanamu in the name of Jesus. Tumekataa kuombesana kwa sanamu in the name of Jesus. Nimetangaza kibali, amani na breakthrough Bwana. Ni sababu wewe ni Jehova muweza wa yote. Nchi haitaombwa sanamu, tumekataa kabisa. Jehova Jireh, hii nchi haitafanya mambo ya usoga. Vijana na wasichana, vijana na vijana hawatalala pamoja, hawatafanya mambo ya kifamilia pamoja. Wasichana na wasichana, hiyo mambo ambayo inainuka Kenya tumeikataa na tunaiharibu kabisa. Tunatangaza kwamba Mungu zidi kuonekana. Ile shida ambayo ilimaliza Sodomu na Gomora tuikataa Kenya kabisa. In the name of Jesus. Na hapo zidi kuendelea na neno uonekane Bwana katika nchi yetu ya Kenya, uharibu mpango yote ya kisetani na uharibu shida zote na usimwage Jehova Jireh sifike mwisho, sababu wewe ni Mungu. Asante sababu ya kusikia na kutenda na kuonekana maishani mwetu na haswa katika neno lako. In the name of Jesus I pray and I believe. Amen, amen, amen. Mbarikiwe sana, mtendee mambo mema tena zaidi. Mimi nataka kuenda mara moja katika kitabu ya Mungu Mitume, Matendo ya Mitume 9:36, 9:36 inasema namna hii. 9:36, Mitume, Matendo ya Mitume 9:36. Mwanafunzi mmoja alikuweko Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake ni Dorcas, yani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Na hii neno nairudia na Kiswahili sababu iko kwa mitandao na Kiingereza na Kikuyu, lugha yangu ya mama ya Kikuyu. Sasa hii nataka mimi kuirudia na hii lugha ambayo ni ya Kiswahili, ndio wenye ambao hawaelewagi Kikuyu yetu waweze kuelewa pia lugha hii ya Kiswahili na wataweza kubarikiwa. Maandiko inasema alikuwa anaitwa Tabitha, jina lingine ni Dorcas, yani paa. Na maandiko inasema alikuwa mwanamke Aliyekuwa amejaa. Kwa hivyo sio tu kufanya matendo mema, sio tu kufanya matendo mema, alikuwa amejaa, amejaa kabisa. Imagine mtungi umejaa maji, tanki imejaa maji. Imagine mahali kumejaa. Na huu mama mani nasema alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Ujue Dorokasi alikuwa mtu wa kushonea watu maguo, makoti, mafurana, na alikuwa anasaidia maskini sana na watu ambao hawajiwezi, na pia sadaka alizozitoa katika kanisa yao na kwingineko ilihitajika. Kwa hivyo huyu ni mama ambaye anatuonyesha ya kwamba matendo mema na kutenda mambo mema na kujawa na wema. Ni vizuri wa Kenya tujue kujawa na wema. Wema wa Mungu unapokuwa na mtu unapokuwa na mtu anakuwaga wa usaidizi kwa watu, kwa nchi, hata kwa dunia. Alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Na nikakuwa nikisema hivi, watu wa Mungu, na hapa wa Kenya mnielewe na msikilize. Nitazidi kurudia sababu ni vizuri. Kaini alikataliwa sababu hii mambo ya sadaka. Ni sababu alihitajika kutoa sadaka ya mazao yake ya kwanza, Kaini mwenyewe na Habili ndugu yake. Kaini akatoa chochote, akatoa kile aliona kinafaa, lakini Habili alitoa mazao ya mnyama moja wa uzao wa kwanza na akatoa sadaka ya kuteketeza. Aliinua ibada, mafuta yake ikafurahisha Mwenyezi Mungu tena zaidi. Nataka kusema namna gani? Ibada ya Habili ikakubalika, ya Kaini ikakataliwa sababu ya matendo yake mabaya, sababu ya kucheza na mambo ya Mungu, sababu ya kucheza na ibada za Jehova, sababu ya kucheza na kanisa, sababu ya kucheza na watu ambao Mungu aliumba. Maana inasema Kaini ibada yake ilikataliwa na akakasirika sana na akanugunika na akageuza uso ukawa uso ambao sio mzuri. Na maandiko inasema ya kwamba akadanganyililia Habili waende kwa shamba mahali alienda kumuinukia na akamuua. Matendo mabaya, aliinua ibada baya na tena akaenda akafanya jambo baya la mauaji. Alifanya mambo hayo, nao laana ilimwandama ya kuzurura milele na milele hadi alipoondoka duniani. Nataka kusema namna gani? Matendo mema ni mazuri, mtu wa Mungu. Unapotenda mema kanisani kwenu, unapotenda mema area ya kwenu, unapotenda mema katika nchi, utazidi kukumbukwa na wema. Kibaki alikuweko, Kibaki imagine. Ini na akatuachia mambo mpaka wa leo sifa inakuaga ya Kibaki. Kibaki alifanya kazi mpaka watu wote wanamuibaga siku ya leo. Na wengi wameifanya kazi mzuri. Najua tuna barabara tuliudiwa last regime ama last 5 years yenye iliisha from 2017 up 2022 tulijengewa mabarabara. Kuna mambo ilitendeka, mimi najua hivyo, na tunashukuru Mungu sababu ya mema yenye ilitendeka. Maandiko ya Biblia yanatuambia ya kwamba alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Kwa hivyo nyinyi kama viongozi haswa, kama siku ya leo, mtu anapokosa kutoa kanisa sadaka, anapokosa kuinua madhabahu kanisani, anainuaga wapi kwingine? Mtu wa Mungu, kuulize. Mtu anapokosa kuinua madhabahu, kutoa sadaka katika nyumba ya Jehova, anatoaga wapi kwingine? Na ndio nikasema nchi yetu ni gumu sana iaminiwe watu ama mtu ambaye kutoa sadaka ni gumu. Kufanya kazi ya Mungu ni gumu. Hata on top of everything. And ati kunaweza semekana ama mtu anaweza amuka siku moja na aseme akiingia kwa uongozi kanisa zitafungwa. Let me tell you the truth of the matter. Kuna mambo ambayo ukigusana nayo katika hii ulimwengu unakuwa na maisha ingine sio mazuri, haswa kanisa na boma. Kanisa na boma za watu. Kanisa na boma ni kitu ambayo ni cha Jehova na ni project ya Mwenyezi Mungu. Boma ni ya kufanya tuongezeke duniani, nayo kanisa ni ya kuenda ni mahali ambapo watu wanaenda kumwabudu Jehova, kutoa sadaka zao na pia kutenda matendo ingine mazuri. Dorokasi alikuwa mwenye kutenda matendo mema. Nami nataka nikuulize usiku wa leo, unatenda namna gani siku hizi? Wewe kama mzee, wewe kama kijana, wewe kama mama na msichana, uko hapo, unatenda matendo ya aina gani? Wewe pastor, wewe bishop, wewe reverend kama mimi, ni matendo magani ambayo inakuandama usiku na mchana? Ni matendo gani ambayo inakuandama leo? Sababu ni Friday na ni usiku, umeshinda mchana mzima ukifanya kazi gani?
Wewe umeshinda ukifanya kazi gani? Jana ulishinda ukifanya kazi gani? Juzi ulishinda ukifanya kazi gani? Matendo mema au matendo mabaya? Na nimekuambia yote mazuri na mabaya huwa inalipwa, huwa inalipwa. Matendo yote mabaya, mauaji, kuharibu vitu vya wenyewe, mambo kama haya ambao sio ya kujenga, hiyo mambo yote mabaya mtu anafanyanga, anaongoza watu kufanya, yote ina malipo na itafanya tu mtu alipwe, na mtu hawezi kufa kabla hajalipwa duniani. Ndio wengine pia wakachomeke milele, sababu wengine watachomeka, wengine watakuwa kwa shida, wengine watakuwa kwa shida sababu ya kuharibu nchi Mungu aliumba. Maandiko inasema ikawa siku zile akaugua akafa. Hata walipokwisha kumuosha wakamweka orofani. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa. Maandiko inasema nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko. Listen here. Dorokasi alikuwa Yafa. Huu ni Petro ambaye alikuwa anaishi mji wa Lida. Na maandiko inasema ikafika mahali hata kama Dorokasi alikuwa anatenda mambo mazuri na mema tena zaidi, akaugua akakufa. Aliugua akakufa. Na kama ilivyo kawaida, watu wakasanyika kwao nyumbani na wakamuosha na wakamwekelea kwa makaa. Kuna ile mochari ambayo ilikuwa za kitambo, na ilikuta, mimi nilikuta kwa Ukikuyu. Nilikuta kuna mtu kwetu najua guka, yes, guka, kuna guka fulani ya guka mwenye amesema my dad, kama sikosei sana, aliwekwa kwa mochari ya aina hiyo, akawekelewa makaa na akawekelewa, ikawekwa chumvi sijui nini inawekagwa, na ikakuwa mochari mzuri sana. Na ni hapo ninasema ya kwamba siku hizi hata kama hiyo mambo iko, nikasema ya kwamba teknology hatuwezi itupilia mbali. Na nikasema wanachapa teknology na kusida wakiisabulia, waelewe na wajue ya kwamba kama unaweza kaa bila teknology, basi usikuwe unapiga simu. Usikuwe unapiga simu na batu, usikuwe una travel na gari ama pikipiki. Teknology imekuja na ni ajabu tena zaidi. Alirogwa, maana inasema aliugua sababu ya alikuwa anatenda matendo mazuri na alikuwa anatoa masadaka. Finally akaugua, akagojeka na akafa. Watu wakamshika na wakamweka pale orofani, nyumba ya juu, na wakaanza kuandaa matanga ama mama mazizi kumpumziza Dorokasi. Maandiko inasema ya kwamba kulikuwa na mtu mwingine kule, mtumishi wa Mungu, leader ambaye alikuwa anaitwa, ambaye anaitwa Petro. Na maandiko inasema ya kwamba alikuwa karibu na Yafa. Lida ilikuwa karibu na Yafa. Nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kwa kukuja kwetu. Listen here. Huyu ni mtu mwenye kutenda matendo mema na kutoa masadaka. Na maandiko inasema ya kwamba kutoa masadaka kule na kutenda matendo mema, akaugua na akafa. Watu wengi nyakati hizo waliuguaga na wakafa na hakuna mtu aliwashughulikia. Wakati Dorokasi alikufa, ni wengi sana walikuwa wamekufa area ile na walizidi kukufa, lakini matendo yake mema Dorokasi ikaanza kumtetea maishani mwake. Ikaanza kumtetea maishani mwake. Ni sababu mambo mazuri hutetea mtu na mambo mabaya pia hutetea mtu. Haleluya. Wakajua watu wawili, okay, watu wawili wakashikwa na wakaambiwa hapana, kimbieni kule Lida, kule kwa kina Petro, mumwambie hapana, akute wetu nyumbani. Kuna mtu amekufa na alikuwa muhimu sana maishani mwetu. Alikuwa anatushonea maguo, mafurana na pia kusaidia maskini na kusimama na watu. Amekufa. Endeni huyo mtu ambaye ni mtu wa Mungu, muje na yeye nyumbani kwetu. Muje na yeye nyumbani kwetu. Na maandiko inasema ya kwamba aendewe kwa haraka na kumsihi asikawie kuja kwetu. Hata sisi tunaomba, sababu kuna Mungu mbinguni ambaye ni muweza wa yote. Jehova tukimuita anakujaga, na anapokuja kuna mambo anatendaga, na ni mambo ambayo ni ya ajabu. Nataka kusema namna hii, sababu nchi yetu, our rais wetu tuko naye, president wetu William Samoei Ruto, na Deputy Rigathi Gachagua na wale ambao ni governor na mpaka MCA na wale watu ambao wako serikalini wanasemaga, na mimi najua ni ukweli ya kwamba hawakukuta nchi katika mahali pazuri, hawakuikuta katika hali njema. Lakini nataka kusema namna hii, alikuwa amekufa na alikuwa amesha ondokea mambo yake duniani, lakini matendo yake mema ikafanya Mungu amkumbuke. Nataka kusema namna gani? Nchi ya Kenya Mungu anaipenda, ni yeye aliiumba, iko na milima na mabonde, mito iliyo hai, iko na chochote kile, wanyama wa porini, iko na mambo mazuri ambayo imeizingira nchi yetu ya Kenya. Nataka kusema namna hii ya kwamba nchi yetu Mungu mwenye alizuia isiishe last year mwezi wa 8 na akaipeana mikononi mwa mwenye aliona anafaa. Nataka niseme hivi, tunaiombea na tutazidi kuiombea, na ninajua ya kwamba Mungu atabaki kuwa Mungu mwema na atabaki kuwa Mungu mwaminifu. Najua ya kwamba nchi yetu anaitumania. Najua ya kwamba ako njiani. Kitabu ya Filipi wa 4 mstari wa 4 nasema, kaeni na furaha kila wakati, na tena kaageni na furaha. Na akasema kuvumilia kwenu na kuvumilia kwenu kujulikane na watu wote. Yesu ama Bwana yu karibu kuja. Mimi najua ya kwamba Jehova yu karibu kuja. Na hii shida yote tunaona Kenya, na hii madhara yote tunaona, na hii mambo yote ya kuharibu nchi tunaona, najua ya kwamba kuna Jehova atasimama na ukweli wa mambo. Najua ya kwamba kuna Jehova anatumana kutoka dakika hii anatumana. Yesu akasema kitabu ya Filipi ya kwamba tukaage na furaha na tena furaha kila wakati, na pia tujuage kuvumilia kwetu kunafaa kujulikana na watu wote ya kwamba Bwana huwa yu karibu kuja kila wakati. Mimi najua ya kwamba hapo tumefika, kuna Mungu ako njiani, kuna Mungu tumemuita sana, na hata usiku wa leo nitamuita na atatumana na atakuja kama Jehova. Na mimi najua ya kwamba hizi zote dhoruba tunaona Mungu atazisimamisha. Mungu atazisimamisha. Na hiyo yote merikabu haiko ndani ya Jehova, imekuwa ikiletea Kenya shida, imekuwa shida kwa nchi ya Kenya. Ile merikabu inapelekana na yenye ni ya Mungu, inataka ati kuangamisha ya Mungu. Ile dhoruba na mawimbi imetokea ama imekuwa katika nchi yetu ya Kenya ya maandamano na nini, kuna Mungu anakuja kuifikisha mwisho. Na ninajua ya kwamba nchi yetu ya Kenya itakuwa na manufaa na itasimama vyema na itaendelea vizuri. Haijalishi nini kinaendelea, haijalishi wenye kupanga wanapanga nini usiku na mchana kuhusu nchi ya Kenya, haijalishi walikuwa wanataka iangamie hadi wapi, nchi ya Kenya haitaangamia. Maana nasema Dorkasi alifika mwisho, lakini sababu ya matendo yake mema, matendo yake mema. Nchi ya Kenya ni nchi, na ninajua nchi ya Kenya kuna watu hutenda mambo mema, kuna watu hufast, kuna watu hufunga kula na kunywa, kuna watu huomba, kuna watu hutabiri, kuna watu huongea, kuna watu husimama na nchi na njia nyingi tena zaidi. Na mimi naomba usiku wa leo, sababu kuna Mungu ako mbinguni, atumanie nchi ya Kenya kupitia siku ya leo, aanze kutumana sababu ni Jehova. Na mimi najua dakika hiyo ingine, lisaa hiyo ingine, hiyo siku ingine ambayo tunaenda ya kesho Saturday, Sunday, tunapozidi kuendelea na hatutaenda sana, Mungu atasimama kama Mungu, na ni lazima apandacho mtu avune, lazima apandacho mtu avune. Alikuwa mtenda mema na alikuwa mtenda mazuri. Alipokufa watu wakamulilia, na wawili wakaenda Lida ama kule kwa kina Petro, na wakamuendea na wakamwambia asikawie, hata Jehova hakawii tena. Nyinyi watu mumeangamiziwa biashara, nyinyi watu ambao mumeporwa zile boma ambazo watu wameuawa kupitia maandamano, ile mambo ambayo imeharibiwa Kenya, kuna Mungu anakuja kulipishia watu wake. Kenya zinataka niwaambie, hawa ni watu ambao walifikiria Dorcas mabaya sababu ya kutenda mambo mazuri, lakini ngoja nikuambie, Mungu hakukawia. Mungu alikuja na aliitwa Petro na akaja. Ngoja nikuambie, kuna mmoja mwenye nguvu na uwezo, na akija maishani mwa Kenya lazima kutabadilika, lazima maadui wataibika, ni lazima wa China waganga watawaibika. There is God in heaven. Wakamwambia asikawie, akuje kwa kina Dorcas nyumbani. 39 inasema Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu orofani, Wajane wote wakasimama karibu naye, wakalia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorokasi wakati ule alipokuwa pamoja nao. Kwa hivyo Kenyans, wherever you are, na mahali popote ambapo hii mahubiri itakufikia ama itakukuta, sababu mmekuwa mkinitazama vizuri na furahia, na najua ya kwamba utazidi kusambazia hiyo mwingine hizi message ndio simsaidie maishani. Walipomwendea walikuja wakaingia na wakamuonyesha zile kanzu na nguo alizosona Dorokasi wakati alikuwa pamoja nao. Kwa hivyo mtu wa Mungu, hii Kenya yetu na hata the next general election, hakuna kitu kingine tutaangalia, hakuna kitu kingine Mungu ataangalia. Na kama Mungu alisema kuna watu hataitawala, hajaibadilika, hajawahi badilika. Na musana na mukundu wiko wikigira kundu kagotake. Ukitembea na mtu akorana ndani yake, hata utalaaniwa. Ukitembea na mwizi utaiba, ukitembea na mkora utakuwa mkora, ukitembea na pasta, mafuta ya pasta inaweza kuandama. Nataka niambie watu wengine hapa Kenya, kuna watu ambao hawatatawala hii Kenya, na sio mmoja wenye tumezoea, ni wengi sana ambao wanaonekana kama kuna kitu wanasema, ambao wanaonekana kama kuna mahali wanaenda, lakini matendo yao mazuri hakuna. Kwanza nyakati hizi imeisha kabisa, na Mungu hata hataki kuwaona, hataki kuwaona. Ni sababu Mungu hatambui mengi, anatambua matendo mazuri. Mungu hulipa mambo mazuri na pia mema na pia mabaya ukitenda atalipa, atalipa. Kaini alitenda mabaya akalipwa na kuzurura, alilipwa na mzururo mzururo mpaka wakati alifika wakufa. Hata wewe ukitaka kulipwa na mzururo utalipwa. Na nikasema last election ambayo ilipita, watu wengi ambao hawakurudi na hawakuingia katika viti hawataziona tena, sababu wengine walitolewa ni sababu ya kushikania kuharibu nchi na kuiweka mahali kwa hatari na mahali pabaya tena zaidi. This is why many God said that they will be forgotten and we shall never hear them again. We shall never hear them again. Jeroboamu alipoomba sanamu hakupatikana tena, hakupatikana tena. Ni katoto tu kake kamoja kalifika vyema kaburini, wengine wote walikuliwa na wanyama na wengine wote wakaenda katika mambo, wakakufa vibaya sana. Ni sababu ya wengine kuomba sanamu. Mtu anapoomba sanamu, anapofanya wengine waharibiwe na maisha yao yaharibike, anapofanya wengine walie, finally ni lazima kuna jawabu. Na nimekuambia hakuna kazi haina mshahara. Kifanya mazuri utalipwa na mazuri, kifanya mabaya pia mshahara iko. Maana nasema ya kwamba Petro akawatoa nje wote, wale wa mama, wale wajane, akawatoa nje wote wale wajane. Na maana inasema ya kwamba aliwatoa nje, sababu kuna watu wa kutolewa nje. Kuna watu wa kutolewa nje, kuna watu wa kufukuzwa kabisa. Hata makanisani kwetu, nchini kwetu, kuna watu ambao lazima ukitaka kufaulu wachukuliwe hatua zingine. Maana inasema Petro alikuta wajane pale na watu walimuonyesha zile nguo alikuwa anashona Dorokasi, lakini kabla aombe aliwatupa nje, aliwatupa nje. Kwa hivyo kama mtu wa Mungu naye Mkristiano, juaga unaombaga na nani hasa tena zaidi. Juaga marafiki zako ni akina nani. Kuna watu wengine hata uishi nao kanisani hutasaidika, hata uishi nao hautasaidika. Wewe mchungaji, angalia washirika wako ni akina nani, wanatembeaga na akina nani, wasije wakatembea na watu wamekufa roho kiroho. Kuna watu wakati uchaguzi uliisha last year, wachungaji wengine Mungu aliwakataa na akakataa kanisa zao, ni sababu ya unafiki, na wengine dhambi za ukahaba, ulevi, na hata wale tunaona Kenya yetu ambao wamekuwa juu sana, wengine ni waimbaji, wengine ni watu wamekuwa juu sana. But today hata hatutaki kuona kwa simu zetu, hatutaki kusikia mpaka wengine nyimbo zao, hatutaki kusikia wengine mambo yao. Na hivyo ndivyo kuko utakapotenda mabaya hapa duniani unaweza vichwa na wengine, unaweza vichwa sana, unaweza vichwa yani, si uko na pesa unaweza vichwa, lakini umejificha ule, umejificha ule mjificha. Unajua Kenya tumezoea, sijui katiba hii, katiba nayo ni funny. Hii katiba mtu ameua, Watu wanauawa, watu wanauawa, na mtu anaonekana sio kugongwa na kitu, ni kuuawa, ameuawa. Na anapouawa hiyo story unakuta inakosa kuangaliwa sana. Na kila siku ya mwisho, maneno nasema masiku ya mwisho uaji, watu kuuana kutaongezeka, na tumeona hivyo nchi zitainukiana. Angalia Ukraine na Russia. Watu watainukiana, watauana. Siku hizi watu wanauana sana. Watoto na wanaua wazazi, wazazi wanaua watoto, mambo mengi sana. Ambao kuna madereva wanaenda na gari wakijua ni mbaya, hazina breki nini, ana hiyo mambo iko na iko, na inabidi tuombe, tujiachilie Mwenyezi Mungu ambaye pia ni muweza wa yote. Nataka kusema namna gani? Matendo mazuri hulipwa na matendo mabaya pia hulipwa. Maandiko nasema Petro akawatoa wote nje. Kwa hivyo hata wewe ujue ni akina nani unafaa kuruhusa nje kabisa. Nchi yetu ya Kenya tunataka kuambia ile government tuko nayo kiongozwa na President William Samoei Ruto na Rigathi na government yote, chochote ni cha kutupwa kabisa, kitupwe. Chochote hakifai, hakifai. Ini kama unajua unaweza leta mtu kwa serikali ya haribu, tukose kuwa na ufufuo Kenya. Imagine Dorcas amekufa, watu wamemuonea hivi, wamemuroga, amekufa.